Tulikuwa mafundisho, ilikuwa Jumanne. Kipindi kikaisha, akaniambia nifunge kwa maombi, nikafunga taratibu. Nikafunga.
Mlikuwa wengi darasani? Mhm.
Nikafunga, kile akaniambia nimefunga taratibu.
Mhm.
Akamwambia pembeni yangu hapo nisaidie, wewe pembeni yangu, naye akamwambia naye amefunga taratibu.
Mhm.
Akasema hivi balaa kipindi atanifuata ofisini.
Mhm. Wewe hapo sasa.
Mimi na huyo mwenzangu hapo. Aya, walivyomaliza wale kununua vitabu, akasema huyo rafiki yangu hapo aende.
Mm. Mhm.
Huyo rafiki yangu akaenda.
Mhm.
Akaingia, hakukaa muda mrefu akatoka.
Mhm.
Nilivyoingia akafunga mlango.
Wewe sasa uliingia mwenyewe?
Alisema tuingie moja moja.
Mhm.
Hadi wale ambao walikuwa wanaenda kununua vitabu aliambiwa waingie mmoja mmoja.
Mlikuwa mnasubiri nje anaingia mmoja mmoja. Mhm.
Hata kama unaenda kununua kitabu unaingia moja mmoja.
Mhm. Kwani vitabu vinauzwa wapi?
Aya. Huko ofisini kwake ndo anavyo.
Mhm.
Mimi nilivyoingia akafunga mlango. Alifunga mlango, hajaniongelesha kitu, akaanza kushusha nguo yake. Alianza kushusha, nilivyoona anashusha nguo yake, nikamsukuma na ili nataka nifungue hivi mlango nitoke, akanishika akanivuta kwenye kiti. Alivyonivuta kwenye kiti, akaniambia hivi, hajaniambia kitu, alivyonivuta kwenye kiti, akaanza kunishushia nguo yangu, naparangana naye.
Mm.
Wakati naparangana naye, akanishika kwa nguvu.
Wenzako nje walikuwa hawasikii.
Yaani walikuwa wameshamaliza kununua, ilikuwa saa 12.
Kwa hiyo ukinunua unaondoka, ukinunua unaondoka.
Ukinunua unaondoka. Kwa hiyo wale walikuwa wamenunua vitabu walikuwa wameshaondoka wote.
Kwa hiyo yeye akakufanya wa mwisho.
Mimi nilibaki wa mwisho pale kanisani.
Mhm.
Haya. Akaanza kushusha nguo yake. Alipoanza kushusha nguo yake nikaanza kuparangana naye. Haya, akanisukuma kwenye kiti ndo akanifanyia hivyo.
Alikufanyia kwa njia ya kawaida ama
Yaani alivyonishusha nguo akanifanyia kwa nyuma.
kwa nyuma?
Haya, nikamsukuma tena mara ya pili.
Mhm.
Nikafungua mlango nikatoka nje.
Mhm.
Haya, siku inayofuata akaja kanisani.
Mhm.
Alivyokuja kwa mafundisho akanifuata kwenye kiti changu akanifinya.
Mhm. Mhm.
Sijafanya kitu, akanifinya.
Mhm.
Akaondoka, akasema hivi pale mbele ya darasa, yaani mimi mtu yote nitakayokuambia kitu ukakataa, hata ukienda kumwambia mzee wa kanisa, mzee wa kanisa mimi ananiheshimu sana na nitakufukuza mafundisho.
Mhm. Mhm.
Na kabla hata hajawahi kunifanyia hivyo, hicho kitu alishai tena kukitangaza tena mbele ya darasa.
Mhm.
Alikisema. Alafu yani ni tabia yake. Anapenda anawaita watoto wa mafundisho, anaenda anawashikashika.
Na huyo mwalimu sasa, baada ya hapo mbona haukusema?
Sikusema kwa na
Hukusema popote, yani ulivyotoka pale ikawaje? Yani alivyokumaliza kufanya kile kitendo, haukupiga hata kelele?
maana alivyosema hivyo ananifukuza mafundisho, niliogopa kwa sababu mimi mafundisho sijabarikiwa wala sijabatizwa, afu ningefukuzwa.
Mm. Mm. Sawa. Kwa hiyo uliogopa kufukuzwa, ndio maana ukafanya naye sasa. Mm.
Yaani alivyosema hivyo ananifukuza mafundisho, ndo maana
Mm. Kwa hiyo alivyomaliza kufanya kile kitendo ndo akakwambia ukisema nitakufukuza mafundisho.
siku inayofuata akasema pale mbele ya darasa kabisa
Kwa hiyo alivyofanya, no, mimi nazungumzia pale ofisini sasa. Alivyofanya lile tendo lake kumaliza, akasemaje?
ofisini, hajaniambia kitu chochote, ila kati ile ndo nilikuwa hivi naingia ofisini kwake, alikuwa pale nje, aliniambia kwanza pale nje kabla hapo sijaingia ofisini kwake, na kabla wale vitabu alikuwa hajaingia.
Mm. Mm.
Aliniambia afu wale vitabu alivyoingia ndo akaingia yule rafiki yangu, afu ndo nikaingia na mimi.
Mm. Kwa hiyo alipomaliza kile kitendo ikawaje sasa baada ya hapo?
Nikaenda chooni hapo hapo kanisani, nikaenda chooni nikakutana na damu, nikanawa, nikaondoka zangu nyumbani.
Ulifika nyumbani saa ngapi sasa?
Ilikuwa saa moja moja.
Mm. Sasa lilikujaje kujulikana hili jambo?
Yaani si alinifanyia hivyo Jumanne.
Mhm.
Nilipokuja hiyo Jumanne hapa nyumbani sijamwambia bibi wala babu, maana
Na ulikuwa unasikia maumivu? Mhm.
nikaenda nikamwambia mwalimu mkuu.
Mhm.
Kwanza nikamwandikia karatasi, nikamwelezea, nikamwandikia mwalimu mkuu akaniita, ndo akaniambia nimwambie kwa mdomo, nikamwambia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, nilivyomwambia tukaenda polisi.
Mhm.
Na polisi wakaenda wakaniambia niwaelezee, nikaelezea, wakaniambia sijaelezea vizuri, nielezee tena.
Mhm.
Nikaelezea.
Mhm.
Haya, ndo akasema niende hospitali nikapimwa.
Mhm.
Nikakuta sina kitu chochote, lakini ikajulikana kweli nilifanywa nyuma.
Mhm. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado unashiriki mafundisho?
Siendi tena hilo kanisa.
Kwa nini huendi?
Mamangu mwenyewe ameniambia nisiende.
Na mama na baba wako wapi?
Wako da.
Huyo mwinjilisti afanyweje na anaitwa nani?
Anaitwa Sheki.
Sheki nani?
Sijui.
Anaitwa Mwalimu Sheki.
Mwinjilisti Sheki.
Okay. Unatamani afanyiwe nini sasa huyu, kwa sababu alichokifanya unadhani ni sawa?
So sawa, mimi nataka tu akamatwe. Kwa maana alivyonifanyia hivyo ningenyamaza, ningesipomwambia mtu yoyote angezidi kuwafanyia watoto wengi zaidi.
Lakini mpaka sasa hivi bado anafundisha watoto.
Mwalimu alikuwa anaendelea kufundisha. Mwalimu mkuu tena akaenda mwenyewe polisi, akaenda akapinga asifundishe, kwenda akakataza kufundisha.
Mpaka sasa hivi yuko nje huyo mwalimu.
Kwanza kuna siku nilienda pale na mwalimu mkuu sasa kwenda kumuonyesha mwinjilisti. Nikamwona yule kule kwa mbali, nikamwambia hivi mwalimu yule pale. Mwalimu akasema tuingie ndani ili ukanionyeshe ofisi yake. Nikaenda nikamuonyesha ofisi yake. Haya, mwalimu akaondoka. Yule mwinjilisti alivyoniona na mwalimu, sijui ni akahisi sijui kuna hatari, akanifuata darasani akasema yule uliokuja naye pale ni nani? Sijamwambia, akasema kipindi kikisha utaniambia tu ni nani umekuja naye.
Soma, unasoma la ngapi?
Tano.
Unatamani baadaye uwe nani sasa?
Niwe polisi tu.
Unatamani uwe polisi, ukamate watu.
Natetea haki za watoto.
Uwe polisi uwe?
Natetea haki za watoto.
Kwa sababu watoto wananyanyasika.
Ni mjukuu wangu, yani mimi ni babu yake. Huyu mtoto baada ya mama yao kuwa mbali na baba kuwa mbali, nikapewa ruhusa kuja kukaa naye hapa. Akaniambia bwana, unajua kukaa na mjukuu wako hapa.
Na wewe huwezi kukataa mjukuu.
Siwezi kukataa mjukuu. Kakaa naye hapa, nikaja anasoma shule hii ya Sombetini hapa.
Darasa ngapi?
La nne. Na baada ya hivyo wazazi wake ni Wakristu, babu yake ni Muislamu. Sasa nikamwambia huyu mtoto basi tafuta na kanisa akasomee mafundisho ili aweze kubarikiwa, akae kama waumini wengine, kama Wakristo wengine. Sasa ikawa tumemtafutia kwenye kanisa hili la Sokon kwenda kujifunza mafundisho ya neno la Mungu ili mwakani aweze kufanya nini? Kubarikiwa, aweze kubarikiwa. Sasa huyu mtoto huyu tunamlazimisha anaenda kule kanisani, kule anapenda kwenda kule kanisani kwenda kusoma mafundisho yale. Sasa siku moja tukaja tukasikia kwamba tukaitwa na mwalimu kwanza, mwalimu wa shule ya msingi, kwamba mna habari gani kuhusu mtoto wenu? Akasema sisi habari hatujui. Sasa ndio tukaanza kuelezwa sana mwalimu kwamba mtoto wenu kuna kitendo amefanywa kibaya. Wapi? Kanisani. Sasa ikabidi tukamuone mwalimu, tukamchunguze vizuri mwalimu. Huyu mtoto alikuelezaje hii mambo hii? Mbona sisi ametuficha huko nyumbani? Ametuficha kabisa. Na huko shuleni ameenda kusemaje? Akatuambia mtoto amekuja, ameandika karatasi, sijui amemwambia monitor ampelekee karatasi, ampelekee mwalimu ile karatasi. Mwalimu akakisoma ndo akamuita. Alipomuita yule mtoto ndo mtoto akamueleza vizuri alivyofanyiwa. Na sisi tukaungana na mwalimu. Mwalimu ndo akachukua jukumu la kuita maaskari, kumchukua mtoto kwenda kumpima hospitali. Yeye mwenyewe kama mwalimu kwenda kumpima hospitali ni akadhibitika. Na baada ya hapo mwalimu akafanya process zake, akakamatwa yule jamaa, akaenda akafuatwa kanisani kule, akakamatwa na maaskari, akapakiwa kwenye gari, akapelekwa polisi Murieti. Pelekwa polisi Murieti kule, tukafuatilia kule. Sasa kule huyu jamaa sasa akaja kidogo akadhaminiwa, lakini kesi ikawa iko kule. Polisi wakatuambia bado kidogo nendeni, wakatupiga tarehe, nendeni alafu mtarudi. Ila walituita kwa mara kwa mara tu kutuhoji. Walituita mara kwa mara kutuhoji, hoji na mtoto mara mtoto naona amehojiwa kama mara tatu hivi.
Anachohoji ni nini kwa mara zote hizo?
Mimi sijui kwa sababu katika mahojiano hayo saa nyingine ni bibi yake ndio anapelekwa kule. Mimi kama mimi sijawahi kufika. Nimemwambia bibi yake nenda, kwa sababu wewe ndio jinsia ya kike na mtoto huyu anaweza kufunguka kwa sababu anakuona wewe, anaweza kufunguka vizuri na asiweze kuogopa chochote.
Ni tarehe ngapi? Ni muda gani umepita tangu hili tukio limetokea?
Tarehe kwa kweli haijapita miezi, ni kama huu mwezi, haijapita mwezi huu, ni mwezi mmoja tu, ndani ya mwezi huu tu imeisha tena mbili, wiki mbili imeshaisha.
Wiki imeisha tangu tukio litokee? Mtoto mlivyomuuliza alikuwa anafanyiwaje hivyo vitendo na huko kanisani?
Mtoto alipoulizwa alisema kwamba huyu mwalimu alimuita, alipomuita akamwambia njoo nikuombee huko kwenye ofisi huko, maana naona una mapepo. Kwenda kuombewa kule, ndio akaenda akamuingiza ndani ya ofisi akafunga mlango, ndio akaanza kumfanyia vile vitendo viovu.
Na ni kwamba amekuwa mkimfanyia mara nyingi ama ni mara moja tu?
Mtoto ndivyo tulivyomhoji, alisema ni mara moja tu, ndio kipindi hiyo mara moja.
Na mlivyoenda kidaktari walisemaje?
Kidaktari kule sisi tu, baada ya mwalimu kule kumpeleka kule, maana yeye alimpeleka kule hospitali, mwalimu akaambiwa haruhusiwi kuchukua ile ripoti, ni anatakiwa mpelelezi ndio achukue ile ripoti. Kwa hiyo ripoti sababu iko polisi kule.
Wito wako kwa serikali ni upi? Kwa sababu kidogo ni kama vile upelelezi unachelewa chelewa hivi.
Kwa serikali tu ni mimi ni kwamba haki ifuate mkondo wake, yani sheria ifuate mkondo wake, sheria ifuate mkondo wake. Sina mengi ya kusema tu ni kwamba kama upelelezi umekamilika basi apelekwe mtu mahakamani.
Saikolojia mtoto ikoje sasa?
Saikolojia ya mtoto mimi niko naye hapa, sioni tofauti sana, ila tu mtoto anaendelea vizuri na sioni kabisa akisononeka, sioni nini, lakini sijui alivyo moyoni mwake. Lakini sasa mimi ninapomwangalia hivi ni kwamba tuko vizuri na anaenda shuleni kama kawaida.